Rais wa Nyakyusa TV Tanzania nimefika katika mkoa wa Mbeya, na moja ya sababu nimefanya nifike katika mkoa wa Mbeya kufika katika kivutio cha Kaporogwe, na nimefika hapa kufahamu vitu vingi sana, lakini pia uzuri wa huku bwana, njia zake za kufika katika maporomoko haya ya Kaporogwe Falls hakika ni njia ngumu kidogo, lazima uwe na moyo wa stamilivu na moyo wa simba kuweza kufika huko, kwa sababu moja, kwanza kivutio kizuri kabisa, lakini pia njia zake ni ngumu, lakini ni nyepesi zaidi mtazamaji kufika huku. Na moja kwa moja naungana na mwenyeji wa huku kuweza kuzungumza naye kile ambacho tufahamu kwanza historia ya Kaporogwe, lakini pia kwa nini pameitwa Kaporogwe. Ukitazama mandhari ni nzuri kweli kweli, mtazamaji. Pia unaweza kufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Twende Instagram pale andika Kalunduka TV, lakini pale YouTube andika Kalunduka TV. Mtazamaji, na hatimaye nipo na mwenyeji hapa leo, nipo na Mwakaniemba nikiwa kama rais wa Nyakyusa, nipo katika nchi yangu adhimu kabisa ya Mbeya ndani ya mkoa wa Tanzania. Rais wetu ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nataka kufahamu tunapozungumza Kaporogwe, Kaporogwe ni source yake ni nini?
Ndio. Yaani Kaporogwe ilikuwa yani huku ni maanguko ya maji, lakini Kaporogwe kama tutavyokumbuka sisi tumewahi tawaliwa na Wajerumani, lakini huyo Mjerumani akajua ni maporomoko. Sasa haya ni maporomoko halafu maanguko ya maji, akabadilisha jina kwamba iwe Kaporogwe.
Kwa hiyo Mjerumani ndiye aligundua hapa.
Ndio, ndio kuwa Kaporogwe jina.
Mwaka gani ilikuwa hii?
Yaani muda mrefu tangu baba yangu sasa hivi ana miaka 98, lakini kipindi hicho akiwa na miaka kama miaka 7 hivi. Ndio.
Sawa sawa. Lakini kuna mtu ambaye anatazama sasa hivi anatamani sana kuweza kufahamu kuweza kufika huku.
Aha.
Wengine wanasema panatisha, lakini wengine wanasema kwamba huku watu wanapotea sana. Hizi taarifa zikoje?
Yaani wengine wanazusha uzushi ambao sio wa kweli. Kaporogwe hapa yani panapendeza, wala hakuna mizimwi. Alafu wengi wanafika hapa, wengine wazungu wanalala hadi siku 3 wanapendezewa. Ila Kaporogwe ukitaka kujua historia Kaporogwe sana, hapa Kaporogwe yani maanguko haya yanayoanguka ni mto Kala ambao umetoka kwenye kijiji kinachoitwa Isajiro, yani kijiji kinachoitwa Isajiro, yani Tukuyu kwa chini. Alafu hapa pana mita 66. Mita 66 pamepimwa na mzungu Mjerumani, akaja na chombo akaweka kwenye maji kikasoma mita hapa, hatukupima sisi.
Ngoja kwanza.
Ndio.
Umesema hapa pana mita 66 kutokea pale maji yanapotoka mpaka hapa chini, ama kina hiki cha chini kina mita 66.
Sina, ndio. Ndio. Yaani maji yanapotokea pale mpaka kufika pale sehemu yanapoangukia ni mita 66.
Lakini kuna sisi wakati tunakuja huku wanasema wazungu walikuwa wanazama hapa, tufahamu kwamba chanzo chake ni nini. Hizi taarifa zina ukweli gani?
Hamna, hapo si kweli, ila tumewahi sikia na si taarifa hizo, labda ni Ngozi kule, lakini hapa hakuna mzungu aliyekufa wala mwingine yeyote apotee hapa. Ila wanafunzi ambao wanakuja hapa hapo wanaenda kuangalia kiteputepu kule, kuna mto unaoitwa Kiwira ambao umetokezea Kiwira, na kule Kiwira mto mkubwa. Sasa kule kuna kiteputepu. Kiteputepu maana yake mneso mneso ambao kimetengenezwa na mbao, yani mneso mneso, yani ndio maana tunaita kiteputepu. Kwa hiyo kule hawajui kuogelea, na ndio maana sasa hivi tumewagomesha, wakiangalia Kaporogwe warudi salama kama walivyokuja salama.
Kwa hiyo mtu anaweza kutoka hapa akaenda Kiteputepu.
Anaweza kaenda, ila anakuwa na wenyeji, haturuhusu kugusa mto.
Na lakini hapa kuna mtu ambaye labda anatazama sasa hivi afahamu labda kuna gharama yoyote ya kutembelea hapa.
Yani hapa gharama ya hapa manake, yani ule usafi unaofanywa na wenyeji, nao wanakuwa mwelewa kwamba hapa mazingira yanatengenezwa na wenyeji, maana tungepaacha manake pasingekuwa panapitika.
Lakini njia za huku tumeona zinakuwa ni njia ambazo si rafiki sana. Wageni wanapokuja mnawasaidia kuweza kuwaburudisha katika hizi njia.
Yani hapa tunaruhusu hata kuwapa fimbo au kuwashika mkono, ni lazima wafike mahali ambapo wao wanapenda wafike, na tunapenda yani yeyote mgeni afike salama.
Sawa sawa.
Una neno gani kwa Tanzania ambao wanakutazama sasa hivi ambao wanatamani kufika Kaporogwe?
Yaani Watanzania wenzangu wafike Kaporogwe kwa sababu Kaporogwe panapendeza. Yaani ni Mungu nisema amependelea, yani Rungwe hii kuweka vivutio vingi ikiwemo Kaporogwe. Kaporogwe ukiangalia unaweza kuona kwenye TV, lakini uje ushuhudie. Akifika hapa nani mtangazaji wa Radio Free Barakaza alitangaza akisifia Kaporogwe amewahi fika mahali, yani safari mbili, lakini wengine utakuta yupo Tukuyu tu anahadisiwa na anaangalia tu kwenye TV.
Sawa sawa. Nimesahau kitu kimoja, nataka kufahamu jina la Kaporogwe lilitokana na jina la Kaporogwe.
Yaani Kaporogwe kama ninavyosema ilikuwa ni maporomoko au maporomoko ya maji, lakini mzungu akiendelea kuboresha yani ile sifa yake ya ubora wa majina akapaita Kaporogwe, mzungu Mjerumani.
Lakini mbona watu wanasema kwamba kuna mchunga ng'ombe alianguka hapa?
Hiyo ni kweli kabisa. Alikuwa na baba yangu wakiwa wanachunga ng'ombe. Yaani hapa Kaporogwe ipo kwenye kijiji cha Isuba. Ipo kwenye kijiji cha kitongoji Ponjora, kijiji cha Isuba. Wao wakielekea kuvuka huu mto ni kata moja kuelekea kule walikokuwa wanachunga ng'ombe kijiji cha Bugoba. Kwa hiyo safari yake ya kwenda kuchunga kule wakawa wamefanyikisha, lakini kurudi kwa sababu kipindi hicho hakukuwa na daraja, wakawa wanashika mkia. Sasa mkia akawa anashika, baada ya muda yani maji yamfunika uso yakampumbaza, na ile fimbo baba yake alizosema yani usipoteze hiyo fimbo, akaanza kukimbilia hiyo fimbo, basi moja kwa moja hadi Kaporogwe. Baada ya hapo baba yangu akaanza kwenda kuwaita wanakijiji ili waje kuokota maiti. Wakawa wanashangaa anaparamia wakati kuna msitu mkubwa sana huko. Kwa hiyo anaparamia, lakini hakuna sehemu aliyoumia. Ni ukimwambia mzungu anakuambia you not speak it true.
You know?
Speak it true.
You know this thing?
You not speak it true.
Bana, nijua kama rais hapa ndugu yangu akwambia, mzungu akwambia you not speak true. You not speak true. Maana yake usiongee vitu ambavyo huna uhakika navyo. Ongea vitu vya ukweli. Bwana ulisema unaitwa nani vile?
Naam. Yaani yule alikuwa na jina langu naitwa Mustafa Panjinga Mwakanyemba.
Ulisema unaitwa nani? Jina lako. Haya, asante sana Mwakanyemba.
Ndio. Kaporogwe hapa kuna sehemu ambayo imetengenezwa na Mungu tangu kubwa kwa dunia, ila baadhi ya wananchi wanakijiji wamepazawasisha ili pawepo pa kupumzikia. Hata viti wamevitengeneza ili watu wapumzike. Yani hata wazungu wanavutiwa, ndio maana hata wanalala huku. Lakini wenzangu wa Tanzania, kwani msifike Kaporogwe mwambiwe tu kwenye TV?
Sawa, basi tutawaambia ukweli waweze kufika.
Na mfikeni hapa, panavutia sana.
Asante sana. Naam, mtazamaji, nimetoka kuzungumza na mwamba ambaye anahusika hapa katika kivutio hichi cha Kaporogwe, Mwakinyemba. Nikiwa kama rais wao Wanyakyusa, amezungumza vitu vingi sana vizuri, lakini kikubwa zaidi pale juu pana sehemu ya kupumzikia. Ukija na mama watoto, ukija na familia yako, mnakuja hapa mnaketi kwa utulivu kabisa, mnapumzika, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Mimi nimefika hapa kujionea uzuri wa Kaporogwe, kujionea uzuri wa mkoa wa Mbeya. Hakika Wanyakyusa wanajivunia sana kuwa Wanyakyusa, lakini pia kuwa Watanzania. Na kusihi sana mtazamaji kuwa miongoni mwa watu ambao wanatembelea katika kivutio hiki cha Kaporogwe kujionea vitu vingi vizuri na vikubwa zaidi katika mkoa wetu adhimu wa Tanzania. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Wanyakyusa TV Tanzania, lakini nyuma ya kamera wafanikisha zoezi hili lote ni camera woman Bahati Ali, kafanya kazi kubwa zaidi ya kuhakikisha kila kitu ambacho kinatoka hapa katika Kaporogwe basi yeye ndiye ambaye amekishuti. Wakati mwingine na wasaa mwingine tuenjoy na vivutio vya mkoa wa Mbeya. Bye bye.